Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. E bwana, leo Iran imefanya mambo ya ajabu kabisa. Ndani ya Tehran leo Iran ilikuwa inaonyesha missile ya kwenda kilomita 2000. So zile missile za kawaida watu wanazojuaga zinaenda tu mbali mdogo, lakini hii ni missile ambayo inaenda mbali sana, kilomita 4000, sio hapa karibu. Sasa Iran leo walikuwa wanaonyesha missile hii na ikawa ni gumzo kabisa dunia nzima, watu wanajiuliza kwa nini Iran leo imeamua kuonyesha missile kama hizi, kwa sababu ilikuwa sio kawaida yake Iran kutoa vifaa vyake kuvionyesha watu, lakini leo imeamua kuonyesha. Kwa sababu gani? Hizi zinaitwa ni strategy za vita, mtu kumuonyesha adui wako upande wa pili, yani mimi bado nipo tayari na vifaa vangu bado navo. Sasa nyinyi mkiwa mnataka kuendelea, tuendeeni, mkitaka tusimamishe, tusimamisheni. Sasa hiyo inamaanisha nini? Kuwapa onyo upande wa pili. Kwa mfano, kama mnadhani hatuna vitu vya kufika umbali mpaka huko nyinyi mnapojiona mlipo, sisi tunavyo vitu vinafika huko, tena vinaweza vikapita. Sasa watu wakaanza kuongelea, wanasema kwamba inawezekanaje Iran iwe na uwezo ndani ya Tehran ionyeshe vitu kama hivyo, wakati Rais Donald Trump usiku na mchana anadai kwamba Iran hakuna uwezo wote wa Iran utakayekuwepo kuanzia sasa hivi, nishauteketeza Iran, haina nguvu, haina chochote inaweza ikafanya. Na imepata wapi ujasiri Iran sasa hivi anaonyesha vifaa kama hivi? Yani yamekuwa ni maneno mengi mpaka watu wengine wanaanza kujiuliza kwamba inawezekana kwamba Rais Donald Trump haya maneno yote alikuwa anayoongelea yawe sio ya ukweli, bali alikuwa tu anafurahisha baraza, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni kama mtu anayecheza karata. Unajua, ukienda kwenye bao pale unacheza korokoro, unacheza chochote na wenzako, unakuwa tu unaongea chochote unachokiona kwamba kinaweka furaha kwenye game unaocheza. Sasa Rais Donald Trump naye akawa anacheza game kama hiyo, anajiwekea yetu furaha, lakini hakuna ushindi anaopata.
Asalamu alaikum watoto. Leo tunasoma sura Fatiha, jiandeni.
Karibuni ndugu jamaa na marafiki kwenye madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online ni madrasa ambayo ina walimu wenye hikma kubwa sana kwa watoto. Kuanzia sasa hivi kwenye madrasa ya Juma Online imeanza kupokea watoto kuanzia miaka 5 kwenda juu, bila kusahau mzazi. Mzazi unakaribishwa ukae pembeni na mwanao usikilize jinsi mwanao anavyosoma. Online inafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online ina walimu wako na elimu kubwa sana upande wa watoto. Tunawakaribisha wazazi kujifunza na watoto wao kwa pamoja. Tunafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online pia inakuongezea kufundisha lugha ya Kiarabu. Kama wewe mzazi unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, Juma Online ipo tayari kukufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa watoto tunaanza kupokea kuanzia miaka 5 kwenda juu, lakini Juma Online itakulelea mwanao vizuri kwa unavyotaka. Karibuni ndugu jamaa na marafiki. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkuungana na sisi kwenye namba mnazoziona hapo chini. Karibuni kwa madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online.
Unafikiri vipi kuhusu hizi kauli za Rais Donald Trump? Kauli za Rais Donald Trump zimechukua kila sehemu, kwa sababu ni maneno yake anayerudia saa zote. Akishaona kwamba amelemewa, anakuja na ishu nyingine, na sio mara yake ya kwanza, ni mara nyingi sana tumemwona Rais Donald Trump akiwa anaongelea kuhusu sijui Iran iko hivi, sijui Iran imefanya hivi, sijui Iran imeenda kule, lakini hakuna chochote tunachokiona kwamba Rais Donald Trump amekifanya. Kikawaida tunaweza tukaelewa kwamba ukiwa mtu umeshindwa, unakuwa unajiongelea tu chochote utakachokiona, kwa sababu huu mkutano uliopangwa mara ya pili ndio hivyo mmeuona, mkutano wa kwanza ulivyotokea mmeuona. Sasa kuna kitu gani wakati Hormuz bado shida zake ni zile zile ambazo mnazozijua hazijaisha, na bado Rais Donald Trump akiwa bado anang'ang'ania anadai kwamba yeye ameshinda. Kwa leo walivyokuwa wanaongea hapo, huyo ni FBI, yani mkubwa wao ambaye anaitwa Kash Patel. Kash Patel leo kwanza aliwasema vibaya sana waandishi wa habari kuanzia Fox, ABC na redio nyingine tofauti tofauti za kule Marekani. Alikuwa anaziambia kwanza, kila wakati huwa nyinyi mnatoa information za uongo kabisa, hakuna chochote cha ukweli mnachotangaza. Kwa sababu gani? Si tukisema hivi nyinyi mnaenda kuambia watu tofauti, mnaenda kusema mambo mengine tofauti. Inaonekana kwamba sasa hivi, na imepigwa idadi juzi, kama mnaelewa idadi ya juzi ilikuwa inapigwa mahesabu, imeonekana kwamba katika zile redio za zamani, kwa mfano kama BBC, kama vile inaitwa nini Sky, kama vile zile redio nyingine zote, sasa hivi zinaonekana kwamba hazina followers wengi sana kama watu wanavyofollow Al Jazeera. Sasa hivi Al Jazeera chochote kitakachotokea anakuletea moja kwa moja bila kuchakachua, bila kufanya chochote. Ndio hapo sasa wameanza kuona kwamba hizi redio zote sasa hivi zitaanza kupigwa faini na zitaondolewa kabisa. Ndio hizo sasa hivi wanazopanga, anasema kwamba tumeona redio zenu nyingi sana mnaanza kutangaza mambo ya uongo, so sisi tutawachukulia sheria kama msipoacha kutangaza maneno ya uongo, tutaanza kuwachukulia sheria na tutafunga license zenu zote ambazo mnazotangazia. Sasa maneno yamekuwa ni mengi sana, sasa hatuwezi kujua sasa ni kipi kitaendelea.
Let's have a survey. How many of you people believe that's true? Hang on.
Did you communicate with Sure.
You asked the question, let me answer it.
No, let me, did you communicate with anyone that you thought you were fired after you were unable to log into the computer?
No, no. The problem with you and your report, don't cut me off.
No. It's a straightforward question.
You asked a question.
Straightforward question.
The problem with you and your baseless reporting is that is an absolute lie.
I'm asking a question.
It was never said, it never happened, and I will serve in this administration as long as the president and the attorney general want me to do so.
You never
And every time you guys report false lies, every time you guys raise baseless questions, when we are here to talk about the Southern Poverty Law Center's $3 million decade-long scheme to fraudulently fleece Americans, you are off topic.
Did you talk to anybody? Did you talk to anybody about whether you thought you were fired? Did you talk to anybody about whether you thought you were fired? Did you? It's a simple, straightforward question. Did you talk to anybody about whether you thought you were fired?
The simple answer to your question is you are lying. And every time you do so, I've answered your question.
I'm asking you a direct question. I'm asking you a direct question. It's a very simple.
It's simply as follows. I was never locked out of my systems.
Your lawsuit says the opposite.
Anybody who says it,
Your lawsuit contexts.
anyone that says the opposite is lying.
The
Thank you.
lawsuit that you filed says that directly.
Look, man, stop. You're being extraordinarily rude. And I know maybe that's part of your profession, but please just stop. If you ask a question, he can answer it. And then now you're interrupting me.
He's not answering the actual question.
Asalamu alaikum watoto, leo tunasoma Sura Al-Fatiha, jiandeni.
Karibuni ndugu jamaa na marafiki kwenye madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online ni madrasa ambayo ina walimu wenye hikma kubwa sana kwa watoto. Kuanzia sasa hivi kwenye madrasa ya Juma Online imeanza kupokea watoto kuanzia miaka 5 kwenda juu, bila kusahau mzazi. Mzazi unakaribishwa ukae pembeni na mwanao usikilize jinsi mwanao anavyosoma. Online inafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online ina walimu wako na elimu kubwa sana upande wa watoto. Tunawakaribisha wazazi kujifunza na watoto wao kwa pamoja. Tunafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online pia inakuongezea kufundisha lugha ya Kiarabu. Kama wewe mzazi unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, Juma Online ipo tayari kukufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa watoto tunaanza kupokea kuanzia miaka 5 kwenda juu, lakini Juma Online itakulelea mwanao vizuri kwa unavyotaka. Karibuni ndugu jamaa na marafiki. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkuungana na sisi kwenye namba mnazoziona hapo chini. Karibuni kwa madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online.
Okay, unasikia Rais Donald Trump naye leo alikuwa anatangaza kuhusu ushindi. Sasa inashindwa kuelewana ni wapi anayewapongeza, kwa sababu amepongeza na watu hajulikana, hakutaja mtu wowote na hakutaja, hakusema, bali tu alisema bwana, kwenye ushindi kutoka Iran mlivyofanya, mmefanya vizuri, jeshi letu mmefanya vizuri. Sasa inashindwa kueleweka na huyo mtu anayempongeza hivyo ni nani? Anampongeza Pakistani, anapongeza jeshi la Marekani, anampongeza nani? Hii kauli imekuwa katika waandishi wa habari wote wamekaa wanashindwa kuelewa alikuwa anamaanisha nini mzee, na alikuwa analenga nani, kwa sababu hakutaja mtu wowote. Alisema tu katoa shukrani zake, alisema bwana anawapongeza. Sasa haikueleweka ni nani alikuwa anapongezwa na shukrani zilikuwa zinaenda kwa nani, na imekuwaje mpaka Rais Donald Trump anatoa hiyo shukrani. Sasa imekuwa ni maneno ya ajabu mpaka kila mtu anaanza kujiuliza, sasa inawezekana kama Rais Donald Trump hajataja mtu, inamaanisha kama labda alikuwa anaongelea Iran au alikuwa anaongelea nani? Watu wengi wanadai kwamba labda Rais Donald Trump alikuwa anaongelea kuhusu Iran, wengine anasema alikuwa anaongelea Iran na wengine anasema sio Iran. Labda kuna watu wengine wanadai kwamba labda alikuwa anaongelea kuhusu Iran au alikuwa anaongelea sijui jeshi lake la Marekani, lakini yeye binafsi Rais Donald Trump hakutaja mtu wowote, so haijulikani.
All of you have battled your way to the absolute top in sports, and now you have a administration that's fighting just as hard for you as you fight for our country, and you have fought for our country. So I want to congratulate you. You're a group of real champions. I know what it is to win in sports and win in life, but to win in sports is, I always say it's a microcosm of life. The beautiful thing, you know, in 2 hours or you know in a season how you are in life. Sometimes you have to go a lot of years before you can figure it out.
But I have to say, you are unbelievable champions. I admire and respect all of you, and it's an honor to have you in the White House, and you'll come back. And who knows, someday you might, one of you or two of you or three of you, Susie, what do you think, might come back as me. You don't want that. I don't think you want that. I don't think, no, it's not worth it.
Okay, unafikiri Rais Donald Trump anapongeza nani? Hakuna mtu yote anaweza akasema Rais Donald Trump anapongeza fulani au fulani kwa sababu hakutaja mtu wala nini, lakini watu wengi walichukulia, walisema kwamba labda anapongeza Pakistan, kuna wengine anasema hapana, anapongeza jeshi la Marekani. Sasa haikueleweka, lakini tunavyoona anapongeza jeshi la Marekani au Pakistan. Hata mimi na wewe hatujui. Kama wewe unajua kwamba analenga upande gani Rais Donald Trump anapongeza. Kama anapongeza Pakistan kwa kufanya hii juhudi sana ya kutaka maelewano kati ya Irani, Israeli na Marekani, hizi nchi tatu ziwe na maelewano, tuandikie kwenye comment. Kama unafikiri labda alikuwa anaongelea kuhusu jeshi la Marekani nalo tuandikie kwenye comment. Bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.